19 kwa 18. Mimi nina uwasiwasi kabla ya kumaliza viungu 30 au watu washashushwa daraja.
Yanga shosho.
Mimi hapa ndio maana nakwambia mbuzi, viashiria vya upangaji wa matokeo. Wao ile mechi yao ya Singida na wao si viashiria viko wazi pale. Wanatoboa okay pale. Wakanidakua yule mwenye kispika papo niko pale pale. Walivyomdakua mwenye kispika anasema kuna wenzangu watatu twende. Huyo rais wa vilabu mbona kuwepo? Huyu storekeeper. Sina kwambiaga huyu storekeeper.
Wewe una maisha engineer stoki.
Yaani ule uwanja unajua kuzunguka mgumu sana. Lakini kuna watu wanazunguka muda wote ule uwanja. Wengine wanadondosha ilizi tunaona. Hata mechi ile unaloga. Mahindi kishenzi kwa sababu sasa hivi mabaunsa unaona wametawala sana kwenye mpira wetu, wanapiga waandishi wa habari, wanapiga mashabiki. Sasa hivi kuna media moja inaenda uwanjani na bonge la bouncer. Yaani hata jana nimewapongeza, nimewapigia saluti.
Media ina bounce.
Media wewe tamba.
Mnandi mzee wa Tantalila.
Sinakwambiaga kile kindege ndio hiki sasa kishaanza kazi.
Hivi nisema kinasemaje vile?
Mlole vundigala, mlole vundigala, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Hivi ndio msema maana yake nini? Kinakuwa kama kinasema kinalipeleka gogo.
Yaani yeye kinasema kinapeleka gogo, wakati yeye ndo kaka kwenye gogo linampeleka la maji, yeye kaka juu pale na yeye anapelekwa na yale maji.
Gogo linapelekwa na maji.
Kwa hiyo anasema yeye ndo analipeleka lile gogo.
Ila Wazalamu.
Ah, si ndio hivi vinavyoendelea. Wewe unafikiri neno ubaya ubwela masiala? Neno ubaya ubwela lina engo nyingi, ndio hii.
Ipi sasa?
Kwani hichi kinachoendelea si ndio ubaya ubwela au?
Kipi?
Kwani kinaendelea nini sasa hivi ulimwenguni? Tukiacha Tanzania, kinachoendelea nini sasa?
Ukiacha Tanzania kinachoendelea ulimwenguni.
Watu si washapeleka ujumbe kasi. Umetoka hapa kwenye shirikisho wameenda kushtaki shirikisho lao kasi. Hawajashtaki timu, wameenda kushtaki shirikisho linaongoza mpira kwenye taifa lao. Kasi.
Wako sahihi au wako sahihi?
Nimekwambia mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ndio maana yake nini sasa?
Oh. Yaani wamejipeleka wenyewe. Kama unavyomuona mwizi mnataka kumkamata mpaka kimbilia kituoni. Na kati yeye pale anapaogopa kimuona askari anakimbia. Lakini kashaona raia wanataka kummaliza akimbilia kituoni.
Bwana wao wamesema mechi hawachezi tena, washamalizana na ile mechi ya dabi.
Kwa hiyo kwa wewe hapo unapata majibu gani?
Sijapata bado
Kama wasema wao mechi hawachezi. Kwa hiyo wameanzisha timu kwa ajili ile kama alivyosema Karia, wazee wa filamu.
kwamba filamu nini.
Ah, si wazee wa sinema, sinema zetu.
Wao wamesema ile mechi ndio wamaliza tarehe 8 ile.
Na ndio maana kawaambia wazee wa sinema, sasa mechi ya mchezi kwa kipengele gani? Sababu mechi imeahirishwa kwa sababu yenu.
Sasa fika uwanjani nyie pale hamjafika.
Uwanjani wameenda kwa mamlaka ya nani? Chagamba. Ndio maana nakwambia mbuzi kafia kwa muuza supu. Huko alikopeleka barua huko. Ndio ameenda kujichoma kisu cha tumbo. Mimi nakwambia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani leo tuko kwenye chungu 20 ngapi? Chungu 19 kwa 18. Mimi nina uwasiwasi kabla ya kumaliza viungu 30 au watu washashushwa daraja.
Yanga shosho.
Mimi hapa ndio maana nakwambia mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani wewe una makando kando kibao. Leo unajipeleka mwenyewe kituoni unategemea nini? Utapona?
Kwa kumbe una makando kando
Wana makando kando mengi sana. Kwa mimi nilivyosikia wamepeleka barua kasi, nimefurahi kishenzi kwa sababu hawa shaisha hiyo.
Ukajua imeisha hii.
Yaani Karia tena hana kazi. Yeye kazi yake kuangalia tu kwenye ukurasa wake kwenye Instagram. Wamefanya nini kule? Kasi. Ndio majibu anataka kuwasubiri saizi Karia. Ana kazi gani? Kawapa neno moja tu. Kwa maana unajua kwamba wacheza sinema tu. Eti mnashindikiza. Wewe shehe kuona mtu anaandika barua au anampeleka mtu mahakamani alafu anamwamrisha hakimu. Huyo mhukumu miaka 10. Sasa kulikuwa na maana gani kupeleka kesi mahakamani?
Yaani kwamba anaomba hukumu miaka 10.
Yani yeye ndo anamwambia hakimu, nimemleta huyo ahukumiwe miaka 10. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kuhukumu. Hakimu ndio mwenye mamlaka yake, akae afuatilie faili lake, ushahidi ukamilike, ndio aende kuhukumu. Lakini wewe unahukumu wewe, unampangia hakimu.
Lakini nyie kwa nini mlikimbia dabi?
Ah, majibu si ndo haya? Kwani Simba toka waandike barua yao kupeleka kwenye shirikisho na barua kwa umma, kwani Simba wamesemaje? Hatuingizi timu kwa hivi ambavyo vimejitokeza. Wameainisha kila kitu. Na wamesema baadhi ya video tumezihifadhi. Sawa? Maanake wana ushahidi ambao umekamilika. Unajua viongozi wa Simba ni viongozi ambao wametukuka. Sawa? Yaani wale hata kama wanapewa mamlaka kuongoza nchi, bado nchi itakuwa salama. Kama wao wameamua kusimamia mpira Tanzania, umetoka huko madongo poromoka, saizi mpira unaonekana duniani. Sio Afrika, dunia nzima mpira unaonekana kwa ajili ya Simba, sio timu nyingine.
Lakini umemsikia Haji Manara jana juzi?
Bwana, kwani Manara wakati uko Simba akasemaje kule?
Au umemsikia?
Wenyewe ndio maana kuuliza, wakati uko Simba kabla hajaenda alisema kule wenye uelewa kwa ngapi?
Hivi alisema ni wangapi?
Wawili tu. Na wewe mwingine wa pili kwa sababu baba yake.
Hivi.
Na ndio maana angekuwa sio babake naye angemuunganisha kule kule. Ila kwa sababu babake ndo kamjumuisha na babake. Kasema kule wawili tu. Je, alivyoondoka kule kabadilisha kauli? Kafuta.
Hajabadilisha.
Maana na yeye ndo wale wale. Bosi Jako naye yuko kule kule.
Kwa wale wale.
Wale wale tu. Kwani kabadilika nini?
Anasema ile ndo kauli ya klabu kama klabu. Mechi haitorudiwa na hawako tayari kupeleka timu uwanjani.
Ndio maana nimekuuliza, watu wanajifanya wako juu ya mamlaka kule walikokwenda kule. Kama kweli hizo taarifa zilizopo wameenda kule. Tusubiri umwezi auishi. Kazi ya wanaga muda wa kona kona, kwa sababu wana barua kama 8 za malalamiko za wachezaji wao kuwalipa tu shida. Wana barua ile ya Mamelodi na wao waliopeleka kule. Sawa, hii ikienda ya ngapi? Alafu wanashitaki shirikisho wakati wao FIFA wanawatambua hawa kama wanachama wao na wanafanya kazi iliyotukuka. CAF wanawatambua, na juzi wametoka kule kupewa cheo kule. Kwanza rais wa COSAFA kwenye ukanda wetu, lakini pia kaenda kupewa cheo kule.
Wa CECAFA.
Sawa, mjumbe kwenye kamati ya CAF kule. Je, huyo rais wa vilabu mbona hakuwepo kule? Huyo rais wa vilabu mbona hakuwepo? Huyu storekeeper, sina kwambiaga huyu storekeeper.
Wewe unamaanisha engineer stoki?
Storekeeper tu, mtunza funguo za ofisi. Storekeeper yule. Wewe ulimuona kule?
Kwa mwisho wa siku kesi inakuja kuisha kwamba kuna watu wanaenda kushushwa daraja.
Nakwambiaje? Kwani Juve mtusi kibibi kizee cha Turini si kimeshushwa? Kilishushwa kwa sababu gani? Si kwenye viashiria vya upangaji wa matokeo. Wao ile mechi yao ya Singida na wao si viashiria viko wazi pale. Wanatoboa hawa. Yaani sisi hapa tumetulia kimya. Sawa, tumetulia. Ile jambo likidondoka tu sisi tunafufua makaburi huko.
We.
Tunafufua ile, tunafufua timu 8, tunafufua wao ya kuruka mageti kila mechi. Sababu kanuni ndani kule hamna.
Yaani hiyo akilianzisha nyewe mnafuta.
Wakianzisha sisi tunamaliza. Wao wameenda kasi, sisi tunaenda spidi. Wao wameenda kasi, sisi tutaenda spidi. Ili tumalizane. Yaani kule alikokwenda ndo ameenda mahali pake. Yaani sasa hizi Karia atakuwa kupata shida. Aendelee kunywa mtoli, atulie.
Kwamba nyewe mlikuwa mnahitaji waende huko huko.
Waende kule. Si ndo kwenye mpira wenyewe duniani? Wamepeleka kesi ngapi kule? Kuna kesi washawahi kushinda kule?
Hivi hajawahi kushinda.
Hawajawahi kushinda kesi hata moja. Yaani hata kesi ya kuku nyumbani hajawahi kushinda. Sio ya mjumbe wa nyumba 10, ya kuku tu hajawahi kushinda.
Sasa itakuwaje?
Sasa sijajua alowashauri nani kuandika barua kwenda kule. Najua hao jamaa kawapeleka sehemu mbaya.
Nani sasa kawapeleka sehemu
Yaani sikukuu jamaa watakuwa awali hapa sikukuu.
mbaya?
Watu wanakula sikukuu wao wamenuna. Wamekula futari tu pale juzi basi ndio itakuwa imeisha ile. Watu wanakula sikukuu wanaenda kuenjoy, lakini wao tangu mpya hawavai, watabaki kuoga tu, wanabaki nyumbani.
Wanabaki zao nyumbani.
Wanaoga wanabaki nyumbani, wanasikilia hukumu yao.
Bwana mimi nataka uwashauri basi.
Hawa washauriki. Hawa ngalaumbweze.
Wewe nani?
Ngalaumbweze.
Ndio maana yake nini?
Yaani nipeleke na unirudishe.
Ndio washauri.
Sasa wewe ngalaumbweze anashaurika.
Wewe toa tu ushauri.
Ushauri unampaje mtu kama huyu? Yaani unampeleka na unamrudisha, unamshauri nini wakati mpaka umpeleke umrudishe? Unamshauri ana uwezo wa kwenda mwenyewe. Sikashauriwa ndo kapeleka barua kasi. Kuna mtu kawaingiza kinga kapeleka barua kasi. Hivi mtu kama Manara ana mamlaka gani ya kusimama kabisa anaitisha press, alafu anawaambia viongozi waitishe mkutano? Mkutano wa nini? Mkutano ndo unacheza ligi. Timu imesajiliwa na viongozi. Ile pale inacheza ligi sasa hizi. Sawa? Sasa hizi unaitisha waitishe mkutano wa nini? Una mamlaka gani huo mkutano?
Jana siko uwanjani lakini
Jana nilikuwepo, nimeona vile vibango pale.
ilikuwaje?
Wanaimba kabisa tumtaki Karia na bodi yake, basi mwamba wametokea pale. Wakamdakua yule mwenye kispika papo, niko pale pale. Walivyomdakua mwenye kispika anasema kuna wenzangu watatu, twende huku. Watatu na nani? Twende mbele huku.
Kama kuna wenzake hata
Wewe utawataja huku huku, twenzetu. Wengine wanajificha kwenye migongo ya watu. Nikamwambia tokeni na nyinyi mko mnaimba na vibango vyenu. Tokeni. Yaani unaona kabisa watu wamelewa, wanaenda kwenye mechi ile na vibango vao wanashindikiza bodi iondoke. Hawa wanajielewa hawa.
Mimi nauliza matokeo ya jana, mbona kama
Matokeo ya jana, Simba Queens kafungwa goli moja dhidi ya Viamba Mkumbe na ndo kombe lao hili.
mbona hasira?
Baada ya lile kombe la Mama Samia waliochukua Arusha, kombe lao la pili kumfunga Simba jana. Wameshangilia kishenzi jana. Yaani wameshangilia mpaka basi. Maana ndio ubingwa wao. Na wao kina baba itakuwa washangilie jana kwa sababu ndio ubingwa wenyewe ndio ule ule. Sababu hiyo mechi kama itachezwa sasa tuache salama.
We.
Sasa kama jana Simba Queens wamekosa nafasi 10. Wao wamepata nafasi 2, yeye yenyewe goli lenyewe la gonga gonga la babu. Yaani ule uwanja unajua kuzunguka mgumu sana. Lakini kuna watu wanazunguka muda wote ule uwanja. Wengine wanadondosha ilizi tunaona. Hata mechi ile unaloga. Babu, mechi ya kina mama mnaloga.
We.
Mwezi mtukufu, hao jamaa wanazunguka ule uwanja unajua mgumu kuzunguka, lakini muda wote watu wanaforce wanazunguka.
Kwamba watu wanazunguka mpaka ilizi zina
Ili mradi wapite kwenye maeneo ya magoli. Sasa tumetulia tu tuna enjoy tunaangalia mpira. Lakini wao wanahangaika kutafuta matokeo. Hata timu ya kina dada mnahangaika kutafuta matokeo. Waacheni wakipiga, walikuwa na uwezo washinde. Goli la ajabu ajabu, kipa wetu kaanguka, hata kilichomwangusha hatujui. Kamba. Yaani goli lao halieleweki. Goli la mipango mipango kabisa. Yaani wao ndio mipira yao ile.
Mipango ndio ushafungwa.
Sawa, tumefungwa tumekubali, lakini walichotuharibia sisi, kutuharibia clean sheet.
Pointi 3 muhimu.
Sawa, kutuharibia unbeaten yetu. Si umenielewa? Sababu sisi tulikuwa tujapoteza game mpaka kufikia mchezo wa jana. Maana tulikuwa tunaenda kutetea ubingwa wetu pengine kama msimu uliopita bila kupoteza game. Kwa hiyo wao wametuharibia ubao wetu. Sawa, wametutia dosari kwenye ligi. Lakini wao ndio ubingwa wao kwa sababu wao na sisi mpaka sasa tofauti pointi 7. Sasa hiyo timu inawania ubingwa hiyo. Hiyo sinawania kubaki top 4.
Na basi.
Sisi tunawania ubingwa, wao wanawania kubaki top 4.
Maliza na wanasimba wale pale.
Kwa hiyo wana Simba niwaambie tu kitu kimoja, hiki kinachoendelea sasa hivi ndio yale maajabu ya Musa tunayaona ya Firauni ndio haya hapa.
Ya yule ndege.
Ya ule ndege mlole vundiga la. Mlole vundiga, kuna watu wanatukanaga sana huko kusikia kauli ya hicho kindege. Sasa hizi ndo tunaona hicho. Mtu kakaa huko na remote yake kashawashawishi waende kasi. Sasa kule walikoenda kasi sasa hivi watarudishwa spidi nyumbani.
Moja kwa moja bondeni ngazi ya mkoa. Na waona ngazi ya mkoa hawa. Hawa watoboi.
Yanga.
Yaani hawa jamaa wanaenda ngazi ya mkoa.
Yanga.
Mimi sikufichi, huwezi kuwa na viongozi waadilifu alafu kila siku wanafanya vitu havieleweki kwenye mpira. Wewe umewaona wapi viongozi wa namna hii? Wewe Karia kakaa kimya, lakini mwisho wa siku kaongea. Yaani bubu aongea, lakini siku mpigie mwanae.
Lakini unakubaliana na kile ambacho rais amekizungumza?
Mimi nakubaliana naye kwa 300%.
Wewe.
Sio 100, 300% na bado. Mimi nataka kauli. Hawa nimewashusha daraja. Na maana angetamka yeye kashawashusha daraja. Wangeenda kule kudai haki yao, kwa nini tushushwe daraja? Kwa hiyo kumbe kawaachia kazi akawashusha.
Kwa hiyo ulitaka azungumze kwamba anawashusha
Anze yeye na washusha daraja. Sawa, ngazi ya mkoa, alafu ndo waombe nakala za waende kasi. Lakini hukumu haijatoka, lakini wao wanaenda kasi. Ndio nikamwambia hao wauni. Sasa kasi unaenda kwa kigezo gani? Hukumu ya mechi ile imetoka. Mpaka leo ule mkeka hujatoka saizi, watu ndio wanaendelea kuujaza. Ule mkeka unaweza ukatoka wa 300,000.
wala kitatu.
Yaani bado hujajua ni timu gani na timu gani itashinda, lakini mkeka peke yake wa 300,000. Je, ukishinda hapo itakuwa hatari. Sasa mkeka hujatoka unaanza kuhangaika. Wanajipeleka wenyewe Ikulu.
Sikia remind kweli ile issue ya mabouncer pale getini.
Ni mind kishenzi kwa sababu sasa hivi mabouncer naona wametawala sana kwenye mpira wetu, wanapiga waandishi wa habari, wanapiga mashabiki. Sasa hivi kuna media moja inaenda uwanjani na bonge la bouncer. Yaani hata jana nimewapongeza, nimewapigia saluti.
Media ina bounce.
Media ina bouncer. Kuna media moja ina bouncer. Ukizingua wewe ukileta kidali yeye anakupa kipapatilo. Tuondoke. Yaani hawataki masiala sasa hivi media, mimi nazishauri media zote. Hata wewe Chagamba tafuta bouncer. Mnasumbuliwa sana viwanjani.
Niwe naingia na bouncer pale.
Ingia na bouncer. Tena ikiwezekana tafuta wawili. Jamaa wana moja tu, bonge la mashine kudadadeki. Sasa wao wakatafute 10 kama lile. Jamaa wana kidali, wana mwamba. Yule asumbuliwi yule. Kokota anaingia. Ali kama mwenyewe akimuona anahojiwa, hataki asitaki anatulia anahojiwa. Sasa sikubaga yule kamera, hawezi kusukuma bali anatulia kwa sababu jamaa wana kidali kikubwa kuliko vidali wake. Kwa hiyo mimi nawashauri media zote sasa hivi, mtafute mabouncer. Ushauri wangu kwa wana Simba Sports, huu ni utawala wetu wa kufanya makubwa. Wameshaanza malalamiko mapema na vibango wameanza. Ligi haijaisha. Sawa, bado tuna mechi 8-8, lakini tayari vibango vimeshaanza. Washazoea saizi pointi 6, pointi 7 tayari mabingwa. Watu washakataa habari ya ubingwa kupeana peana. Ubabe ubabe, ubaya ubaya tu. Lazima kieleweke. Kwa hiyo tupambane na viongozi wetu. Msimu huu mataji yote mawili tunachukua. Kombe la Afrika nishapigiwa simu na Motsepe. Tayari nishagongwa mihuri ya Simba Sports. Zamalek kashalitema mapema. Kashalitema mapema. Zamalek adondoki semifinal. Mapema naogopa kukutana na Simba kumzalilisha. 2003 nimempotezea alama yake ya mashindano. Nikamtoe tena, si ndio nitamshusha daraja. Juzi kapata pointi 3 za bure kule na ndugu yake National Real. Kwa hiyo analitema mapema kombe na kile kitimu kidogo dogo South Africa pale. Analiacha kombe, sisi tunaenda kulichukua. Na akijikanyaga akijisaulisha, yule Msauzi akimgongesha akimpigisha shoti, tunaenda kulichukulia kombe pale pale. Yaani pale pale kwao. Kwa sababu tukishamvua tu ile kwenda semifinal, tayari sisi bingwa.
Mmeshapita tayari.
Tukishamvua tu ubingwa pale Cairo, tunamvua joo tunalivaa sisi.
Linakuja hapa.
Alokuwa mbele yetu sisi kama lori vile iliyopotea njia, linakongota mpaka mistimu. Peleka mbele huko. Kwa hiyo wana Simba tujipange kwenye vita ya kimataifa. Saizi sisi hawa wanapiga kelele, waache wapiga kelele saizi. Wanakaangwa kwenye mafuta. Saizi tujipange kwa ajili ya mechi ya Cairo. Si akili yetu saizi iko Cairo. Tujipange, tupambane kwa dhati, kwa jasho na damu kwa ajili ya mechi ya Cairo. Hizi kelele za chura tumwachie Karia atazimaliza, na shirikisho la mpira duniani FIFA alimaarufu kasi, mahakama ya mpira duniani. Kesi ya Baleke iko njiani, yani kabla barua Baleke haijakuja wanapeleka barua ya shirikisho. Hawa watoboi.
Bana mimi nimemaliza na mzee wa tantalila nyingi mzalamu.
Kama wewe unaambiwa kabisa dingoka hingo dibwela hingo.
Hatari.
Wewe toa mtu weka mtu, lakini wao wanatoa mtu wanaweka miogo.
Wewe unafanana na kile kindege kile.
Kindege, oh.